Haleluya. Na nitakwenda kuzungumza kwa ufupi, alafu tutakwenda ku celebrate mbele za Bwana. Uko vizuri? Biblia inasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa sauti. Mtu akiwa na sauti nzuri yupo kwenye position ya kumsifu Mungu. Kuna wengine msingi msifu Mungu, I tell you. Lakini Biblia inasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa nini? Wa moyo. Na moja kwa moja fungua Biblia yako kitabu kile cha Zaburi sura ya 92. Zaburi sura ya 92, na nitakwenda kuzungumza kwa habari ya kushukuru kwa wakati. Sasa sijui kama Kiswahili cha hii heading imekaa vizuri, lakini ninachojua utanielewa. Amen. Leo ni siku ya shukrani. Nimefundisha mno kwa habari ya shukrani, mno. Moyo wa shukrani, maisha ya shukrani, mtu wa shukrani, nguvu ya shukrani, mwanamke wa shukrani. Asante sana Flora. Haleluya. Lakini siwezi kuacha kuzungumza kwa habari ya kushukuru. Na darasa lijalo tutajifunza kwa undani kwa habari ya shukrani. Nafikiri tu darasani mnaelewa. Sababu kija hapa siwezi kuongea sana, naongea tu kwa kawaida. Lakini darasani tunaongea deep. Amen. So nafundisha kwa habari ya kushukuru kwa wakati. Zaburi 92 na mstari wa kwanza inasema, tusome. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, asante kwa ajili ya wakati huu. Sawa Mungu, nakwenda kulisema neno lako. Neno lako likaingia kwenye maisha ya kila mmoja sawa sawa na ufahamu wake. Katika jina la Yesu, amen. Biblia inasema ni neno jema kumshukuru nani? Kumshukuru Mungu. So kushukuru ni jambo jema. Mtu anapokuwa mtu wa shukrani anafanya jambo jema kushukuru. Umewahi kukaa na mtu unamfanyia vitu na akushukuru, bado anakuona ni sifuri. Hata ule moyo wa kuendelea huwa unakata. Na ni kawaida watu kuto kushukuru kwa mambo ambayo hawajayaomba. Sisi tunaeleweka? Mtu anaweza akashukuru kwa jambo ambalo ameliomba, lakini jambo ambalo limemkuta anaweza asifanyaje? Asishukuru. Mfano mtu amekuomba hela, ukimpa anafanyaje? Anakushukuru. Lakini katokea tu ukamwekea chakula ukatenga hivi, anaona tu kawaida. Haleluya. Haleluya. Lakini asubuhi ya leo sitakwenda sana kuzungumzia shukrani kwa sababu ninaizungumziaga sana shukrani. Lakini nataka niseme kushukuru kwa wakati. Ya kwamba mtu anatakiwa awe mtu wa shukrani na anatakiwa awe na moyo wa shukrani, lakini lazima mtu ashukuru kwa wakati. Shukrani lazima iwe on time. Ukila saa hizi hapa ukashukuru kesho, unakuwa umeshukuru nje ya wakati, haina nguvu. Haleluya. Tufungue First Thessalonic. Wathesalonike 5. Haitoshi tu kushukuru, lakini lazima ujitune kushukuru kwa wakati. And I want to tell you, kama sio mtu wa shukrani, kuna kitu unapoteza. Kuna maisha ukiamua kuyaishi bila kuwa mtu wa shukrani, Hautakaa uone kitu kizuri mbele ya maisha yako. Kila jambo lako utaliona baya. Haleluya. Nasema haleluya. So nafundisha kwa habari ya kushukuru kwa wakati, lakini nitakuwa nazungumzia pia kwa habari ya kushukuru. Nakumbuka Kaisa wakati amezaliwa, hata juzi niliambiwa tuko darasa la imani. Watu waje kumwona mzazi wanampaga hela. Lakini zile hela hazikuonekana zimeenda wapi. Mama yangu alikuwa ananitania, "Mama Karis, huko ndani zile zinaenda wapi?" Lakini mimi ndani ya akili yangu najua ya kwamba inanipasa kumshukuru Mungu immediately. Baada tu ya mtoto kuzaliwa, inanipasa nimshukuru Mungu. Nisipomshukuru Mungu, kuna kitu kitaendelea tu hapa. I'll take this for granted. Nitachukulia hili jambo kawaida. Sitaki nisubiri sijui mpaka sijui nipoe madhabahu. Lazima nifanye tendo la kumshukuru Mungu. Hem, tusome Thesalonike 5:16 na hadi 18. Hem, tusome sasa, turudie 1 2 3 tusome. Mmefika 18. Yaani hicho kipande kina mistari mifupi. Hem, tusome mstari wa 16 peke yake. Wa 17, wa 18 ndio mrefu. Haleluya. Bible inasema tufurahi siku zote, lakini inasema tushukuru kwa kila jambo. Can you imagine? Unao muda wa kuomba? Eh? Kama Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo, unao muda wa kuomba? Yaani sio kukemea, unakemea kitu gani? Mtu anakuwa yeye kwenye maombi ya kushukuru, kwa sababu nilishawahi kufundisha mtu yeyote anayeshukuru anaifukuza hofu. Yaani shukrani haikai na hofu. Ila kuna wakati ukiamua kuomba, baada ya maombi unasikia bonge la hofu, kwa sababu kilichokusukuma kuomba ni tando. Nafunga roho. Kama kuna mtu ambaye yuko ndani, namua sasa, namua. Yaani unajua hapa ninavyoomba mimi mwenyewe tu siamini. Mimi mwenyewe natamani kukimbia. Lakini ukishukuru, hofu haiwezi kukaa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na Bible imesema tushukuru kwa kila jambo, kwa kila kitu, hata kama unakiona wewe ni kibaya, kama mahali pa kumshukuru Mungu. Nimewahi kusema several times story fulani. Kuna baba ambaye aliamka asubuhi kukuta ng'ombe wake wa maziwa amekufa. Na alikuwa anamtegemea. Alipoamka aliumia, alilalamika sana. Lakini sasa kwa mujibu wa mtu ambaye alisema hiyo story, akasema malaika baadaye akamjia akamwambia, hii mauti ilielekezwa kwako. Aliyetakiwa afe sio ng'ombe, ilikuwa ufe wewe. Ndio mauti kaenda kwa ng'ombe. Unaamka asubuhi banda lote alipo kuku hawapo. Unalalamika. Shukuru. Na lazima ushukuru kwa wakati. Nataka tuanzishe mfumo mwingine wa shukrani hapa ambao kupanda juu kutakuwepo. Lakini sio kila kitu lazima ukiseme. Kuna vitu kumshukuru Mungu wewe ndio unaijua. Na kushukuru, kuna kushukuru kwa imani, kwa kumtarajia Mungu na kumshukuru Mungu kwa kile ambacho tayari amekifanya. Kwa sababu kila jambo linahitaji shukrani yako. Haleluya. Haleluya. Yaani kila Jumapili inakuwa kila mtu ashukuru. Ila sisi kama Watanzania tulivyofundishwa kushukuru ni mpaka upande gari lipinduke mara tatu. Ukitoka hivi unaona mimi na sababu ya kumshukuru Mungu. Ila ukafika salama ushukuru. Yaani sio toka hapa mpaka nyumbani na kurudi hivi. Kawaida. Lakini sasa likapinduka mara tatu na ukatoka, sasa hapo unaona Mungu, hapo Mungu ndo amefanya. Ila kila siku ni mimi, unanielewa? Lakini hii ya leo mara tatu, hii ndio Mungu amefanya. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Shukrani ni jambo la kulipa kipaumbele, sio jambo la kuliweka nyuma. Ni jambo la kulipa kipaumbele. Mungu anapotenda jambo, usiposhukuru, watu wanakuona wewe sasa. Ah, Bwana umepiga. Ah, Bwana wewe hii sio hatari. Watu wanakushambulia wewe, kukwambia wewe ndio umefanya. Watu hawamuoni Mungu. Lakini unaposhukuru tayari unachukua lile jambo na kuonyesha watu ya kwamba sio mimi, ni Mungu amefanya. Lakini usiposhukuru, watu wanakuletea tu, watu wanakuletea tu mavi, I say Bible ulifanya ifanyaje bwana? Na unaanza kupa mambinu yako. Ah, hongera sana, oh, hongera sana, hongera sana. Usiposhukuru kwa wakati, utakaa mahali pa utukufu, pa kutulia. Na wenzao wanasema kwamba fanikio la mtu la mwisho ndio linasababisha mtu asiende mbele. Lakini ukiwa mtu wa shukrani, haiwezi kutokea kwa fanikio lako la mwisho ndio likawa hapo hapo. Kama ukiwa mtu wa shukrani, kila jambo lako ukajua kwamba sio mimi naifanya. Mimi sio, jamani, kila mtu hapa anajijua. Kila jambo lako ukajua kwamba ni Mungu amenisaidia. Hata kama nimetumia ufahamu wangu, lakini ufahamu wangu bila Mungu kuna mahali nisingefika. Lazima ukae mahali pa kushukuru na kushukuru kwa wakati. Hata kama jambo linatokea, hata ni gumu, lazima ukae mahali pa kumshukuru Mungu, kwa sababu shukrani yenyewe ina breakthrough zake. Haleluya. Zaburi 78 mstari wa 40, na karibia kumaliza. Zaburi 78 40 42. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wana nini? Wa Israeli. Unajua usiposhukuru kuna kiburi huwa kinainuka, kiburi cha ushindi. Yaani kiburi cha kupata, kiburi cha kuweza. Wakati wa kuomba ni rahisi sana kumkumbuka Mungu. Lakini wakati wa ushindi ni rahisi kukumbuka kwamba Mungu ndiye aliyefanya. Haleluya. Na ndio maana ninasema kwamba kushukuru au shukrani lazima iwe ya wakati. Usije ukasema kwamba nitashukuru. Yaani usije ukasema mimi nitashukuru, nataka nijipange. Umeelewa? Nataka nijipange, unaelewa? Nataka nijipange, nije na sadaka gani vile isha sawa. Nije na gukito, nije na gutita. Lakini kuna mtu alipanda akasema mimi ni kwa Mungu alofanya. Nataka niandae gukitu. Gukitu nije na kitita. Nije kumshukuru Mungu, nije na kitita mpaka kesho. Shukrani lazima ifanyike kwa wakati. Ngoja nikwambie, hatumpi Mungu, sijui nisemeje. Waweza kuwa umetoa 50,000 lakini ukawa umetoa kwenye ziada sana ya maisha yako. Na waweza kuwa umetoa shilingi 1,000 ukawa umetoa kwenye yote ulionayo. Hapo adui anakuchelewesha kufanya nini? Kufanya shukrani. Shukrani lazima ifanyike kwa wakati. Shukrani haitaki ifanyike nje ya wakati. Utaishi wa kiburi na utaona kwamba ni kwa nguvu zako, na utaanza kusimama na kuanza kujipigania au kujipambania. Haleluya. Hebu tusome Luka 17. Luka 17 mstari wa 11. Ukweli Mungu anapenda tumshukuru. Lakini anaangalia watu wake, kila akifanya hili watu wanaona dogo, kuna jambo lake mtu kaliweka la kumshukuru Mungu. Yaani mtu ana kitu chake ndo amekiweka hichi, Mungu akigusa hapa. Mtu anashukuru kaoa, sijui kachumbia, sijui. Yaani watu wana mambo yao ambao wame highlight kabisa kwamba ndio kumshukuru Mungu. Haleluya. Luka 17 na mstari wa 11 tusome. Ndio. Ndio.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni story maarufu sana. Lakini Biblia inasema ya kwamba huyu mkoma ambaye alikuwa ni Msamaria, na Biblia inamsema kwamba ni mgeni. Yesu anasema hivi, amerudi mgeni. Huyu Msamaria, wale kenda wako wapi? Mimi huwa na mambo yangu ningesema kwenye Biblia huwa napata picha yangu. Kwanza najuaga wale ni wanaume. Najuaga kwenye hili kundi hamna mwanamke. Yaani ndio hivyo huwa najua tu kwenye kichwa changu. Sasa huyu Msamaria wakati anaenda, unajua ameambiwa aende akajionyeshe. Hajafika kwenye kujionyesha, wakati anaenda anaona vidole vinachipuka hivi. Unaelewa baadhi ya miujiza? Yaani vidole vimechipuka. Amekuwa mtu safi. Akaona jamani, hakuna haja ya kwenda kujionyesha tena. Hapa anakuwa nirudi wapi? Nirudi huku, huku nitaenda. Huyu Yesu sijui ruti zake, ila huku nitaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani lazima ifanyike kwa wakati. Angeweza akasema nimepona, acha sasa nikajionyeshe. Sasa naenda kujionyesha kwa sababu nimeshapona. Lakini sasa acha nirudi nikamshukuru. Yesu akauliza, kwani hawakuenda watu 10? Wale 9 wako wapi? Mbona amerudi mmoja kunishukuru? Hapa inaonyesha ya kwamba Yesu anataka kushukuriwa. Angekuwa hataki asingewaulizia. Lakini akasema aliyerudi ni huyu mgeni. Ina maana kuna watu ambao wana uzoefu hawajarudi, wana uzoefu. Huyu alikuwa ni Msamaria. Unajua Wasamaria sio Wayahudi. Yaani kuna namna ambao walikuwa wanaishi. Lakini sasa mbona huyu amerudi Msamaria kunishukuru, wale 9 hawajarudi? Lazima ujifunze kumshukuru Mungu. Ndio maana kila siku nasema haijalishi mangapi bado. Lakini ukikaa na kutulia utagundua kuna jambo la kumshukuru Mungu. Yaani kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Hata kama hapo ulipo una nyumba, una kiwanja, hujasoma, una lolote, wewe mwenyewe tu, wewe mwenyewe tu, wewe mwenyewe tu. Hatuwezi kulinganisha na chochote. Yaani hatuwezi kulinganisha na fedha yoyote. Wewe mwenyewe ni muujiza namba 1. Haleluya. Nasema haleluya. Second Samuel, tufungue Samuel wa pili. Naongelea kushukuru. Na kushukuru kwa wakati. Ukijifunza kushukuru utajikuta ukipata mambo ambayo hata hujawahi kuyaomba. Yaani kwenye ugumu ukiomba huwa unauona ule ugumu kwenye raha yake. Lakini ukishukuru huwa hata kama upo lakini unaisikia tu raha. Nakwambia ukweli. Shukrani ni ya ajabu sana. Tusome Samueli wa pili 22 mstari wa kwanza na kuendelea, nitasema basi. Daudi alikuwa akishinda vita, anatoka na tenzi. Na siri kubwa ya Daudi sio mwili wake, sio ufundi wa vita. Daudi alijaa shukrani Bwana. Daudi alijawa shukrani ya ajabu mno. Haleluya. Tusome. Tutasoma mwenyewe mpaka mwisho. Haleluya. Lakini Daudi alikuwa ni mtu wa vita, na mara kwa mara anasema Daudi alizaliwa kwa ajili ya kuua, kupigana. Ndio kazi yake. Mungu alimpaka mafuta mpaka yeye mwenyewe anasema Bwana amenipaka mafuta kufanya mikono yangu nini? Ameifundisha vita. Watu wengine wanasemaga tu hiyo hawana lolote. Huyu Bwana alivunja mikono yake vita. Yaani yeye peke yake anaua watu 200, 100 per day. Mambo ya kawaida anayafanya. Lakini Daudi Alikuwa akitoka kufanya jambo lolote, na hata kabla hajafanya jambo lolote alikuwa anaelewa ninayakabili haya mazingira, Mungu ndo anayenipigania. Na baada ya kupata ushindi, Daudi sasa, Bwana ni ngome yangu, Bwana ni jabali langu, Bwana sijui ni kivuli changu. Tumesoma hapo nyewe mmesikia. Alikuwa anapeleka shukrani kwa Mungu kwa sababu watu hawamuoni Mungu, watu wanamsifia Daudi. Hivi unanielewa? Daudi alipoua Goliati, wanawake wakatoka walipotoka, wakaanza kusema Daudi ameua nini? Makumi elfu. Wakati Daudi alikuwa amemuua nani? Watu hawakumuona nani? Mungu. Watu wamuona Daudi. Watu wanaanza kumpamba sasa. Watu wanataka kujisogeza sasa. Kila mtu anafanya la kwake kuhakikisha ya kwamba niko karibu na Daudi. Huyu jamaa wa vita. Yaani huyu ni dogo tu lakini ana nguvu. Watu wanaweza kumsema Daudi. Daudi hakawii mara moja kuanza kumfunua Yesu, kumfunua Mungu ambaye amefanya. Na hiyo ndo siri ya Daudi iliyompelekea kushinda kila vipigo, kila mitego. Kwa sababu wakati watu wanamwangalia yeye, yeye alikuwa saa nyingine anaimba kabisa kwa habari ya kumtukuza Mungu, ya kwamba mimi hapa sio mimi ila ni Mungu. Sio kama unanielewa? Unanielewa sawa sawa, mtu wa Mungu? Shukurani yaweza kukuweka mahali pa kujikuta unashinda kila siku, kwa sababu Mungu anajisikia vizuri kukupigania. Anajua nikimpigania atanitangaza. Ukiimba, una voko, unaimba, kama hautaipeleka kwa Mungu ndio kifo chako. Unalewa, unafikiri chosha ni pombe, unaanza kulewa, unaelewa kabisa, yani unaelewa. Na ukishalewa kinachofuata ni kutibua. Sasa unajua mimi hapo ndo nasubiria nipande. Wamjua Mungu amtia kwenye bomba. Peleka, sio wewe. Wewe bila Mungu nani angekusikiliza nafikiria? Nani angepoteza muda wake kabisa? Nani angepoteza? Haleluya. Nasema haleluya. Lazima ujifunze kushukuru. Hata kama anainuka magumu, shukuru kwa kila jambo. Nimesema shukrani ina nguvu ya ajabu. Yesu alimfufua Lazaro kwa shukrani. Utaandika Yohana 11. Yaani kuna mambo umeyaombea sana, hebu jaribu kushukuru. Kuna mambo umeyafungia sana, jilipue. Mimi kukemea nimejifunza, yaani maombi nimejifunza, lakini mimi nilikuwa ni mtu wa shukurani jamani. Wanaonijua tulioanza nao wanajua kupambana hapa nimejifunza, kwa sababu unaona adui anacheza na akili yangu. Na sasa hivi na mpango wa kuua. Na nishaongea. Yaani yoyote anayepita kwenye maisha yangu, yaani mimi nang'ang'ana kufanya kazi ya Mungu, yaani hata kiwingu futi 6. Ndio nishaongea kwenye madhabahu ya Bwana. Sababu kuna watu hawalali, hawafanyi mambo yao, wako busy na maisha yangu. Watazikwa nasema. Kwa sababu siifanyi kazi ya Mungu kwa hila. Nafanya kwa moyo safi. Alafu unainuka inuka tu. Very busy with my life. Ndio hapa nilipotamka hapa, mauti inawafuata watu. Mimi mwenyewe kama Daudi tu. Lakini mimi nilikuwa mtu wa shukrani jamani, wanaonijua nilikuwa nikiingia kushukuru jamani. Nashukuru. Yaani sasa sio cha kuomba. Nilikuwa sio cha kuomba, naona tu uaminifu wa Bwana, wema wa Bwana, naona tu uzuri wa Bwana. Yaani nilikuwa namuonaga tu Bwana. Lakini siku hizi Mungu ananiambia, ananifunulia kabisa kwamba hawa wapo wanakutafuta hawa. Sasa sauti yangu hawasikii. Tanulia mataji. Kisheria anataka kukuua, ukimwahi kumuua unamfanyaje? Unafungwa. Haukuwa unamuua. Nilikuwa najitetea.
Ushike na mkuki wafanye wanaoniotea vibaya. Sasa nimejifunza vita afu najua kupigana mpaka naogopa. Jambo la kujifunza uoga unaenda deep kuliko mtu aliyezaliwa nacho. Lakini mimi nilikuwa ni mtu wa shukrani. Na nikiamka asubuhi naona wema wa Bwana jamani. Naona uaminifu wa Mungu. Nikiingia kuomba na hivi prayer point inaweza ikawa kitu gani? Yaani najiuliza sasa prayer point ni kitu gani? Kwa sababu mbona mimi Mungu kuna mambo yanatokea kwa maisha yangu sijayafungia, sijayaombea, sijaweza kuyawaza, ndio ambayo nayaishi. Maisha ninayoyaishi sio maombi yangu. Ni mawazo ya Mungu. Haleluya. Na moja kati ya kitu kilichonisaidia ni kuwa mtu wa shukrani. Kuwa mtu wa nini? Wa shukrani. Yesu alishukuru kwenye mazingira ambayo hayafai kushukuru. Several times nasema. Hatutasoma Yohana 11:38, tutaandika mpaka 44. Alifika Mariamu anamwambia ananuka, ili jiwe msiliondoe. Tayari afanyaje? Lazaro ananuka. Lakini Yesu akasema, Baba nakushukuru, najua umenisikia. Akasema toeni jiwe, akamwita Lazaro. Biblia alisema anamuita, sema akalia, sababu Yesu alikuwa anampenda Lazaro kiasi kwamba kabla ya kumfufua kwanza alimlilia. Kwa hiyo kulia kidogo sio kitu kibaya. Alikuwa anampenda, alikuwa anajua anamfufua, lakini sijui kwa nini alilia. Yaani alishindwa kuzuia, akamlilia. Amen. Lakini baada ya hapo akamshukuru Mungu, akasema toeni jiwe. Baada ya kumuita tu Lazaro toka. Sijui sana, I'm trying, akata sababu Biblia ilikuwa anajaribu kuingia pale. Yesu alimuita kwani alimlilia, alimuita, alilia. Usha mtu analia afu anaita. Lazaro akatoka. Kwa hata kama kwenye ugumu, yamkini unajiuliza nashukuruje kwa wakati. Ugumu unapoinuka, pale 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 fanya shukrani. Pale pale fanya shukrani. Na ukiamua kuchukua shukrani kama mtindo wa maisha, utaanza kuona breakthrough. Jamani, kila kitu kwenye mwili wa Kristo kina maana. Maombi yana maana, huwezi kuishi bila maombi. Ya lazima ujue kubalance, usibase tu kuomba bila kushukuru. Yaani wewe unaomba tu, wewe unaomba, maombi ya siku tatu tunaomba, lakini ukijibiwa kawaida, unaendelea kuomba. Bwana akifanya kawaida, wewe unaendelea tu mbele kawaida. Jikite kwenye shukrani. Hata jambo likiwa gumu, mwambie Baba nashukuru, najua umefanya. Natolea sadaka yako. Mungu nakushukuru sababu hili jambo tayari ufanyaje? Hapa several times tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi ambao hata hatujauanza. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Juni ambayo hata hatuijui. Lakini shukrani na uwezo wa kuingiza Juni ukaishi na ukawa na maisha yako mazuri. Andika Yohana 6:11. Yesu wakati anaombea chakula, ilikuwa makutano ni wengi kuliko wale samaki na mikate. Sisome, nimesema. Makutano walikuwa ni wengi kuliko nini? Mikate na samaki. Ilitosha hapo kushikana mikono na wanafunzi, kuanza kukemea, kuvuta, tuvute, tutamke ongezeko. Lakini Yesu, yale mazingira hayakuwa ya kushukuru. Yale mazingira yalikuwa ya kuomba. Umetembea na wageni nyumbani, umesonga ugali kako, yaani kimeiva tu ndio unasikia. Sasa bahati nzuri, bora si unakaa nyumba kubwa. Na wakati nasoma chuo, yaani ukipika mtu anajua kama ni saizi umepika au masaa mawili yamepita. Yaani akiingia anajua kuruhusa sawa sawa. Anajua kwa sababu umepika sasa hivi na umeficha. Kwa sababu harufu ile inasikika imejaa chumba. Nilikuwa napikia hapo chumbani, yani hapo bedroom, hapo kitchen, hata ufungue madirisha, sababu dirisha yenyewe ni moja.
Nilishawahi kuishi na binti mmoja. Chumba changu ilikuwa chumba kimoja, kilikuwa kina wageni kama kiberiti. Chumba kidogo na kina wageni, mimi ndo nina wageni kuliko mtu yote kwenye ile nyumba. Na ile chumba kupaka kaugali ketu au katambi, na mtu anafanyaje? Anagonga. Yule binti kuna siku alifanya tukio ambalo sikuwahi kufikiria. Aliposikia tu anagonga na chakula ni kidogo, akaingiza chini ya uvungu. Siongei story, ni ukweli kabisa. Sasa mtu ndo kashafika, nashindwa kumuuliza kwa nini umeingiza chini ya uvungu. Sasa bwana yule mtu alipiga story, chakula kiliganda. Katoa hii, kaeka hii. Katoa hii. Tunajaribu kukatisha, kaeka hii. Chakula kikaganda ndani hakikufaa, nikamwambia ungeweka pale, labda angekataa. Sasa yule binti, sasa ni kazi. Yule binti alikuja kwangu nimsaidie. Nikiwa nasoma chuo na yeye anasoma. Nimsaidie, watu hawampendi, si watu wanafanya nini? Nilivyokaa naye nikasema wewe, unajua kukupenda mtu lazima uwe na Mungu mzima. Maisha yenyewe ndio. Wewe ndio unaweka, yani umekimbiza zile tambi chini ya uvungu, kuingopa na mende au panya. Sio tuna kitu tena. Tumemnyima mtu, tumempa viumbe wa Mungu ambao walime hawapandi. Haleluya. Naongelea shukrani hata kama mazingira ni magumu. Na nakwambia nakupa siri. Kama kuna jambo unaliombea na umeliombea muda mrefu, umelifungia, umewekewa mikono, umewekewa miguu, saa hizi shukuru. Yaani saa hizi shukuru, kwa sababu shukrani itakuweka kwenye amani, na amani ina tabia ya kuvuta. Kwa sababu ukiomba ukiwa na hofu hamna kitu kinakuja. Ila amani, moyo wa utulivu ndio unavuta vitu. Haleluya. So ukisoma Yohana 6:11, Yesu alishukuru kwenye chakula. Ila wangapi hapa wana chakula mpaka store, ila kikiwa mezani anakemea. Tunavunja katika jina la Yesu kila roho. Baba, tunakiweka wakfu. Wewe mwenyewe uko wakfu kwa chakula. Baba inasema kila kitu ni halali, lakini kikipokelewa kwa nini? Kwa shukrani. Ila sisi tumefundishwa kupambana tu. Pambana na chakula. Nakumbuka mimi nyumbani nilifundishwa sala ya kuombea chakula. Sijui sala nyingi za kusahau. Sijui baba nini sijui. Baba sijui zitakase sijui. Nimesahau ni muda mrefu masuala ya kukariri nishaachaga. Hizi chakula kwa sababu kila kitu shibishe mwili na roho. Kuna kitu kama hicho mbele. Kweli ugali uende mpaka kwenye roho? Ule kuku iende mpaka kwenye roho. Chakula cha roho kinajulikana. Au kitakase chakula, kitakase. Nakumbuka babangu alifanya sala ya Kisambaa ya kuombea chakula. Baba sisi tunaongea Kisambaa tuko milimani, situone hapa. Hiyo sala inasema, Mungu tunakuomba utakase chakula hiki. Nao pia nimesahau. Hizi chakula ukitakase macho. Chakula utakase macho. Lakini Biblia inasema kwamba tushukuru. Yaani mimi saa hizi ukikuta naombea chakula jamani mtafurahi. Ni sala ya Yesu. Nakushukuru Mungu utupe chakula katika jina la Yesu. Amen. Mungu mtakatifu mtakatifu. Juzi tulikuwa tuna praise huyo nyumbani pale kula chakula. Mtu akapewa ombe chakula akaanza mtakatifu. Nikasema tutamaliza leo hii. Mtakatifu mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Unajua mimi nikaa niko. Wenzake walimzima katikati ya sala akamwambia wanatutania unajua. Kweli mtu akicheza na mtakatifu mtakatifu je sala ishi saa hizi? Ndio, tunataka tumtukuze Mungu lakini sio hivyo. Haleluya. Haleluya. Kwa nini ni muhimu kumshukuru Mungu? Namalizia hapa. 2 Corinthians 4:15. Wakorintho wa pili 4:15. Nataka tuwe watu wa shukrani na kushukuru kwa wakati. Jituni tu kwa mtu wa shukrani.
Na utakuja na matokeo, utaniambia. Anza kumshukuru Mungu kwenye mambo yako yote. Mshukuru Mungu. Ipe kipaumbele shukrani. Na ndio maana hapa tunamshukurugi Mungu kwa vitu ambavyo vingine hata havipo, lakini tunashukuru. Nilikuwa ninawaza nikasema, hata kamati ya ujenzi lazima tujipange kumshukuru Mungu. Upo Kevi? Kweli sisi tunaendelea tu mbele, sisi tunaendelea tu mbele. Lazima tutenge siku tumshukuru Mungu kwa sababu ya ujenzi jamani. Tunaelewa. Hapa sianza kuabudu hata kufekwa, tulisimama wote. Wote tulisimama. Na kwa Jumatano baada ya vijana. Jumapili yake sasa nyunyu likaja. Nilionyesha usiku, skaveta imepita hapa, tope limetibuka hivi. Watu bado wakang'ang'ana kuja na high heels. Wangapi wanakumbuka mchungaji wa Tunduma? Yaani yeye ndo alifaa kusimama siku ile kupiga ile injili hapa. Kwa sababu yani ilikuwa tunafunga turubai, mziki tunaufunga, tumetoa kwa Tuma. Tuma nani mtu mwema akatusaidia jamani. Tumfikirie mara mbili mbili. Ndio, lakini tumfikirie mara mbili mbili. Ni kweli, lakini tumfikirie mara mbili mbili. Tuma akatupa, tulikuwa na generator kitu, Tuma akaanza kutupa umeme. Leo tunatoa tu kawaida kama mama unawaka kawaida. Yaani tunazoea. Hatushukuru, tunazoea umeme, tunazoea maspika, tunazoea kanisa, yaani tunazoea. Usiposhukuru unazoea. Na tukite juhudi nyingine jamani, tukite juhudi nyingine, tuendelee na juhudi nyingine. Wakati Mungu amefanyaje? Mungu amefanya. Hiyo ni kwa kanisa, kienda kwa maisha yako lazima uangalie. Usiposhukuru utaanza kujijuhudisha sana. Tusome hapo 2 Corinthians 4:15. 4:15. Ndio. Ndio. Shukrani fanyaje? Kuna mambo yanaendelea kwenye maisha yako ili shukrani fanyaje? Na Mungu afanyaje? Hebu fungua Warumi 1:21, tunamalizia hapo kiukweli, ukweli kabisa. Warumi 1:21 tusome. Sasa tusome. 1 2 3 tusome. Inasema kwa sababu walipomjua nani? Hawakumshukuru. Tusome upya. Ndio. Kwa sababu walipomjua Mungu, sio walipopata kitu fulani. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza wala kumshukuru kama Mungu. Mungu akafanyaje? Akawaacha waende kwa mioyo ya ujinga. Walienenda katika njia zisizofaa. Lakini hao wote tayari walipata neema ya kumjua Mungu. Yaani hata wewe usije ukaichukulia kirahisi. Nakwambia ukweli. Shida kitu kikipata unakichukulia poa. Lakini kuna watu ambao mimi nishakusema several times. Kuna watu ambao wakikuangalia hivi wanaomba Mungu awe kama wewe. Anatamani maisha yako kisawasawa. Yeye anaambia Mungu, yani mwangalie Mungu, mimi napenda kama dada fulani. Wewe sasa una mengi ya kumwambia Mungu bado. Lakini kuna mtu anasema jamani kama kaka fulani, yani hajawahi kukuambia, lakini ndani yake anaomba. Hata kama hajapiga magoti, lakini akiwa unapita hivi tayari kuna prayer point inapita. Mungu nikifika pale, mimi nikifika pale Mungu. Lakini wewe umepewa neema ya kumjua Mungu wa kweli. Lazima ufike mahali umshukuru Mungu hata kwa akili ambayo Mungu anaingiza kwenye maisha yako kila siku.
Ukichukulia kawaida utaendelea kuwa humu, alafu utaenenda katika njia zisizofaa, kwa sababu hata akili ya Mungu aliyokupa, ufahamu wa kimungu haujapokea kwa shukrani. Si unanielewa jamani? Esther amesema hapa, eh? Alikuwa anaona tu nafundisha huko, prayer point yake ilikuwa ni akae chini yangu, lakini kuna mtu yuko hapa anafundisha, anachukulia tu kawaida. Mama huwa anafundishaga, ama anafundisha ili hiyo tu inamtosha yeye. Yaani anachotoka kawaida. Lakini kuna mtu huko anatamani. Mimi kuna mtu amenitafuta akaniambia, "Pastor, kwa nini huko YouTube?" Nikamwambia mimi ukweli picha mbaya situmii. Mimi kamera nitoe kama negative. Siko tayari. Mimi hata kanisani ukinipiga picha kwa simu, kuwa makini sana. Kaa nayo mwenyewe unaniombea. Olako ipost sehemu. Nikamwambia mimi ukweli kamera nikipata naruka YouTube. Tena nina mpango kabisa wa kukaa hivi chini naongea nafundisha. Akawa mimi niko tayari kuchanga kwa ajili ya kamera. Lakini kuna mtu yuko hapa anakaza kuanika, anafunika. Hata mshukuru Mungu. Kuna wakati hujawekewa mkono na mtu yoyote, ila Mungu anasema na wewe kabisa. Unaona kabisa Mungu leo amesema na mimi. Mungu leo amenifunua, sio kama kanisa linajua. Mungu leo ameniona kabisa, yani amezungumza na mimi kabisa. Yani Mungu wangu, huyu Mungu wa ajabu. Ila kutoka hapo ufanye lolote la kushukuru. Usiposhukuru sasa, pamoja na kwamba ule msisimko unapata ile kitu cha umekisikia, utaendelea kutembea katika ujinga bila kushukuru. Jiweke mahali pa kushukuru na kushukuru kwa wakati. Simama kwa miguu yako hapo.